Bado inaendelea.
Sasa mbona hamna kitu jamani?
Pigeni makofi.
Nimepatana na makatibu wakuu wenzangu kuja katika mji huu wa mkoa huu wa Manyara, na leo tuko eneo la Mirerani, na kikubwa tumeshuhudia maji yamefika katika eneo hili, na nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Manyara, lakini pia katibu tawala wa mkoa wa Manyara na viongozi wote wa Manyara. Lakini kubwa zaidi pia kama ambavyo leo tumekuja na makatibu wakuu, tumekuja kuangalia maandalizi na hususan maelekezo ya viongozi ambao wameshatangulia. Viongozi walishatoa maelekezo yao tuyatekeleze, na sisi tumetekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita ni serikali ya kuongea kidogo na kutenda zaidi. Kwa hivyo kikubwa zaidi leo ni kuja kushuhudia yale ambayo yamefanyika, lakini pia niwapongeze watendaji wetu wa Wizara ya Maji, meneja wa mkoa wa RUWASA wa Manyara, meneja wa RUWASA wa wilaya, lakini pia vile vile na viongozi wa mamlaka ya maji ya Arusha. Maji haya yamefika hapa eneo hili la unapojengwa mji wa kisasa kabisa wa Tanzanite, na tunaamini muda sio mrefu mambo yatafanyika makubwa na mazuri, na kwa kweli mimi niwapongeze sana wananchi wa Manyara. Lakini kama alivyoongea katibu tawala mkoa wa Manyara pamoja na mkurugenzi na viongozi wote, maji haya hayataishia tu katika mji huu wa kisasa wa Tanzanite, na badala yake tutatoa baadhi ya DP. Nimeshaelekeza watendaji wangu wa RUWASA watoe baadhi ya DP chache kwa ajili ya wananchi pia, sababu mji wa kisasa unapata maji, lakini pia na wananchi hatuwezi tukawacha bila maji. Maji haya ni mengi sana kama ambavyo umeona. Kwa pia wananchi wa hapa pia watawekewa DP. Kwa hiyo nimeshawaelekeza na kazi yote itaanza mara moja, ndani ya muda mfupi watawekewa DP.
Tumetumia takriban milioni 36. Na hii line tulioweka ni line ya, kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni ya temporary ili ujenzi uendelee, lakini kuna mradi mkubwa unajengwa Mirerani kutokea mradi mkubwa wa Arusha ambao utapunguza au utaongeza upatikanaji wa maji kufika 90%, na hii tunategemea ifikapo Januari 2022 mradi huu mkubwa utakuwa umekamilika.
Lakini kwa niaba ya wana Mererani, lakini kwa niaba ya wana Manyara kwa ujumla, sisi kwa kweli tunashukuru sana. Yaani maji kufika hapa ni ndoto. Ni ndoto kubwa kweli. Hata RUWASA siku amesema maji yameshaanza kutoka, nilishangaa. Lakini na hata wananchi wenyewe ambao wamezunguka hapa walikuja kwa wingi na ndoo zao kuchota, hey, kweli maji. Na wengine wakatamka kwamba kumbe serikali ikiamua jambo linawezekana. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunashukuru sana Wizara ya Maji. Katibu Mkuu umekuja leo umeshuhudia, na wenzako wamekusaidia, mmefungua maji yanatoka. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana. Lakini tumeona barabara pia. TARURA chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI imefanya kazi kubwa sana. Lakini nishati vile vile wamefanya kazi kubwa sana. EPZA chini ya viwanda na biashara nao wametupa ardhi kubwa kabisa. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kusema tunashukuru sana serikali hii ya awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea mambo haya mazuri, na leo hii ametuletea viongozi hawa wengi kabisa wamekuja hapa kuona ile azma ya serikali ya Tanzanite biashara yake kufanyikia Mirerani, ndio amekuja kujihakikishia hivi kweli inafanyika. Na vile vile wamekuja kuhakikisha hivi kweli Tanzanite City itajengwa.